Ndio. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Karibu mwaka 2025. Mwaka ambao kwa Tanzania itakuwa ni mwaka wa heka heka. Ninamaanisha kwamba ni mwaka wa uchaguzi mkuu. Mwaka ambao kutakuwa na mambo mengi katika nchi yetu yatatokea. Lakini kubwa ni kwamba kutakuwa na uchaguzi wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kutakuwa na uchaguzi wa rais wa Zanzibar. Kutakuwa na uchaguzi wa wawakilishi wa wananchi wa Zanzibar katika baraza lao. Lakini kutakuwa na uchaguzi wa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kutakuwa na uchaguzi wa madiwani katika kata zote ambazo zimeainishwa katika nchi yetu ya Tanzania. Nataka kusema nini? Nataka kusema kwamba nawatakia kila la heri katika mwaka huu 2025. Lakini sisi kama sauti ya watu wasiosikika tutakuwa pia na kipindi ambacho kitaitwa Tuendako. Na kipindi hiki cha Tuendako kitazungumzia mambo kadha wa kadha, hasa huko tuendako. Mwaka 2024 tumetoa mawazo kadha wa kadha katika kuchangia maendeleo ya nchi yetu. Lakini niseme kwangu mimi nimetoa mambo mawili makubwa ambayo kama watataka kuyatumia wenye maamuzi watayafanyia kazi. Jambo la kwanza nilisema kwamba kwa sababu nchi yetu ina utajiri wa rasilimali, hivyo ni muhimu sana nchi hii kila mmoja akahisi kwamba ni sehemu salama pa kuishi, lakini pia ni mnufaika wa uhuru wetu katika nchi, yaani kula matunda ya uhuru. Nimekuwa nikitumia sana msemo huu mara kadhaa. Kwa namna gani? Kwa wale ambao hawakusoma maandiko yangu, labda leo nitawapata nafasi ya kuwasomea, lakini nitangulie kuwaeleza. Nilizungumza na kushauri kwamba wenye maamuzi wafanye jitihada sasa bila kuangalia vyeti vya wananchi, ama hasa nazungumzia kuhusiana na vijana. Wawachukue vijana wawapeleke kwenye maeneo ambako kuna machimbo ya dhahabu, angalau kwa kuanzia vijana 100 hivi au 200, lakini wanatakiwa kuchukua wale ambao wataomba, lakini vijana wengine wakapatikane kwenye eneo hilo hilo ambako kuna machimbo. Kwenye kila vijana watatu ambao wamechaguliwa katika mifumo ile ya uombaji, lakini vijana wawili wapate kutoka katika eneo ambako kuna rasilimali hizo za madini. Na nilisema kwamba vijana hao wakifikishwa pale wapewe wataalamu, wapewe mitambo, lakini waonyeshwe namna ya kuchimba, lakini pia na masoko ambapo serikali itapata mapato, vijana watapata kipato, lakini pia itakuwa tumeongeza wigo mpana wa ajira kwa vijana wetu, badala kutegemea tu kwamba ajira zitakuwa katika maofisi ya umma, lakini kwa watu tu wale ambao wamefika katika vyuo na vyuo vikuu, jambo ambalo pia linawanyima fursa baadhi ya vijana ambao hawajafika katika vyuo na vyuo vikuu. Lakini jambo la pili, nimeshauri kwamba licha ya programu hiyo ya vijana kwenda kuvuna rasilimali za nchi kupitia machimbo hasa madini, nimeshauri kwamba ni vizuri wenye maamuzi mwaka 2025 ukawe mwaka wa kuchukua vijana na kuwapa zana za kuvulia samaki kwenye kina kirefu, ili wapate kupata ajira, watapata uchumi, lakini pia watapata nchi itapata mapato kwa sababu watakuwa wanalipa kodi, na wakivua samaki ambao wana ubora zaidi watauza katika masoko ya nje ya nchi. Lakini licha ya kuvua, lakini wachukue baadhi ya vijana pia wengine wakapeleke katika mafunzo ya kufuga samaki kwa vizimba mfuatano. Na ikumbuke samaki wanahitajika sana hapa nchini, ni chakula, lakini kimsingi bado hitaji la samaki ni kubwa. Kwa hiyo tutaweza kupata ama kutoa ajira kwa vijana Ambao wataweza kuendelea kujiajiri hapo baadaye baada ya kuwapa mafunzo ya kufuga samaki, kuvua na pia kuuza, namna gani ya kusafirisha samaki kutoka kwenye maziwa yetu ama bahari zetu kupeleka kwenye masoko, ambapo masoko yapo, kuna migahawa, kuna watu binafsi, na nadhani mtazamaji kila mmoja anajua jambo hili kwamba samaki ni chakula na uhitaji wa samaki nchini bado upo mkubwa. Natamani nikusomea, lakini kwa kifupi nimeona nikuelezee mambo ambayo nilikuwa mawili nimeshauri katika nchi kwamba ikiwezekana yafanyiwe kazi na tutapunguza masuala ya malalamiko ya ajira kwa vijana, na tusitegemee sana masuala ya vyeti ama wingi wa vyeti vya mtu ambaye tunatakiwa kumwajiri ama kumpa fursa ya ajira ambayo sio rasmi kwa serikali. Lakini vijana hawa wakipata nafasi wataweza kujiajiri na kuajiri pia wenzao. Hivyo ni muhimu, naona mimi kwa mawazo yangu, nadhani ni muhimu rasilimali za nchi zikavunwa na sisi sote, badala ya wale tu ambao labda wana mitaji ama ni viongozi kuendelea kufaidi katika rasilimali hizo za madini na samaki. Na hata uvuvi haramu naamini pia unaweza kupungua, kwa sababu vijana wengi watakuwa wanajiweza katika mazingira ambayo ni rafiki na wamewezeshwa, hivyo watatoa na elimu pia kwa wenzao wengine. Niwatakie sikukuu njema na mwaka mpya mwema 2025. Na kwa wale ambao watagombea, tunawatakia kila laheri katika kushinda ama kufikia matarajio yao kadri mtu ambavyo amejiwekea, kwa sababu baadhi wamejiandaa kwa ajili wanataka kushinda kwa ukweli ama kwa uhakika, lakini wengine wanaenda tu wanaingia kwenye masuala ya uchaguzi kwa nia moja kwamba mifumo yetu imekuwa ikiangalia watu wale wanaogombea na kushindwa, lakini kwa sababu wanasema kwamba tayari wameonekana, hivyo nafasi za kuteuliwa zinakuwepo, kwamba wanaamini wasipoonekana hawawezi kuteuliwa, hivyo wanajiingiza kwenye masuala ya michakato ya uchaguzi ili wakapate kuonekana na kuteuliwa. Kila mmoja akafanikiwe katika jambo lake lililo jema. Nawatakia kila laheri. Karibu.